Lakini kwa mazingira yote, kama taa zinashindwa kuwashwa na nini na utaratibu wa kufanyika, kulikuwa na haja gani ya wao kufanya mazoezi gizani? Kwa sababu mwisho wa siku unafanya nini sasa?
Sasa umeruhusiwa uingie. Kama umeruhusiwa kiutaratibu, mimi najua unaruhusiwa kuingia kufanya maandalizi yako ya mwisho. Sasa ishu ya taa kuwashwa kuto kuwashwa, hiyo inakuja ni kesi nyingine ya pili. Lakini cha kwanza, Pamba alikuwa na haki ya kufunguliwa uwanja kuingia kwenda kufanya mazoezi yake ya mwisho kwa ajili ya mchezo dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utachezwa majira yale ambayo Pamba waliingia. Umeelewa vizuri? Maanake Pamba walitekeleza matakwa pia ya kanuni hizo hizo za ligi kuu, na ndio maana uwanja ulifunguliwa. Sasa mimi kitu kidogo kwenye ambacho kimekuja kunichanganya ni kwamba kama Pamba hawakutoa taarifa, ndio maana taa hazikuwashwa kwa wakati ambao ulitakiwa kuwashwa. Kwa nini walifunguliwa geti wakati ambao taa hazijawashwa? Maana kama mtu hajatoa taarifa, it means ana haki ya kuzuiwa asiende kufanya hicho ambacho anatakiwa kufanya. Inabidi azuiliwe mpaka taratibu, mpaka atoe taarifa na taratibu zote zifuatwe. Kama ni simu kupigwa, zipigwe simu, mambo yawekwe sawa ili watu wengine wafanyeje, wapate taarifa ili aweze kufunguliwa kuingia. Lakini kama amefunguliwa akaingia uwanjani, halafu kipengele kikawa kuto kuwashiwa taa kwa sababu hajatoa taarifa mapema, hapo pia napo pana maswali ya kufanyaje, ya kuuliza kwa watu wahusika wajibu pia hilo swala kwamba kwa nini imekuwa hivyo. Kwa sababu tuashumu leo hii ni Pamba, sio? Tuashumu imetokea labda ni mechi ya kimataifa, itakuwaje pale labda timu labda amekuja hapa labda Mimosa wanaingia kufanya maandalizi, mmewafungulia mlango, alafu ina
Sasa timu za kimataifa huko si kuna kanuni za hapo? Unajua tunazungumzia kanuni, sisi tumetengeneza kanuni zetu.
yes, Kwa maana kwamba yes, okay, nimekuelewa.
Sisi tuna kanuni zetu.
Tuashumu sasa hii kwenye hiyo issue kama hiyo inatokea pale ambapo labda timu ambayo inazuili inaacha kuwashwa hizo taa inakuwa ni timu yenye ushawishi kama vile labda Simba inagoma kwa sababu tucheze mchezo kwa sababu hiyo. Nafikiri kuna haja ya
Lakini si hata Simba ilishawakuta. Si msimu uliopita.
Simba walizuiwa kabisa kuingia.
Si ndio hiyo?
Wale walizuiwa kabisa kuingia. Sasa hao wameingia ndani. Alafu akafika akaanza kutrain, alafu nani taa zikawa hazijawashwa. Kwa maana hiyo kesi ingekuwa ni kesi nyingine sasa ambayo ingesababisha watu waanze kuitana hapa wakae wajadiliane na nini na nini na mambo mengine ili kuweka vitu sawa. Kwa hiyo nafikiri kuna haja pia ya kuendelea kutazama hizo kanuni pia. Ili tuhakikishe kwamba tunatoa hiyo migongano ya hapa na pale.